Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you.
Naam, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global TV Sport unahabarika kimichezo ukiwa na mimi Sport Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Zikiwa zimepita mechi 6 tu za ligi kuu Tanzania bara, ni rahisi kusema kuwa mshambuliaji wa Simba Emmanuel Okwi ameshindikana. Okwi ambaye alisajiliwa na Simba mwanzoni mwa msimu huu akitokea Sport Club Villa ya nchini kwao Uganda, ni kati ya wachezaji waliokuwa wanatajwa kwamba watashindwa kuika katika ligi kuu bara, huku akiitwa majina mbalimbali kama ya Muhenga. Okwi amerejea kwenye ligi kuu bara kwa mara nyingine baada ya kuwika akiwa na Simba na baadaye Yanga kabla ya kuondoka kwenda kutafuta maisha nchini Denmark, kisha akatua Villa ambayo alitumikia kwa miezi 6 akajiunga na Simba. Ikiwa timu yake ya Simba imecheza michezo hiyo tayari kwa sasa inaongoza ligi kuu bara kuwa na pointi 12 sawa na Mtibwa Sugar, Yanga na Azam, lakini yenyewe iko juu kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Okwi ameonekana kuwa shujaa kwenye michezo mingi ya timu yake ya msimu huu na kufanikiwa kufunga mabao 7 hadi sasa, akiwa ndiye kinara wa ufungaji, tofauti ya mabao 3 dhidi ya mchezaji anayeshika nafasi ya pili kwa ufungaji Mohamed Rashid wa Prisons. Kitendo cha Okwi kufunga mabao hayo kwenye michezo 5 kati ya 6 aliyocheza kinamfanya kuwa kinara wa ufungaji, huku mabao yake pekee akiwa zaidi ya yote yaliyofungwa na timu nzima ya Yanga ambayo imefunga 6 mpaka sasa. Okwi amezidi timu nzima ya Yanga yenye washambuliaji wake Ibrahim Ajibu, Obrey Chirwa na Donald Ngoma kwa bao 1, lakini mabao ya jumla ya Simba ni 15 ambayo ni tofauti ya mabao 7 kwa timu zinazoshika nafasi ya pili ufungaji hadi sasa ambazo ni Prisons na Mbao FC zilizofunga mabao 8 kila moja. Ukiachana na Yanga, Okwi pia amezidi timu zingine 12 za ligi kuu bara kwa mabao hadi sasa akiwa anazidiwa na Prisons huku akiwa sawa na Mbeya City. Sasa ni dhahiri shahiri kuwa Okwi ambaye weekend iliyopita aliifungia Simba bao safi kwenye sare ya bao 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar katika ligi kuu bara, ana nafasi kubwa ya kuvunja rekodi ya ufungaji kwenye ligi hiyo kama ataendelea na kasi hii. Msimu uliopita mshambuliaji wa Yanga Simon Msuva na Abdurrahman Musa wa Ruvu Shooting walimaliza vinara kwa kufunga mabao 14 kila mmoja, lakini kwa sasa ikiwa na hata nusu ya msimu haujafika, Okwi tayari amefikia nusu ya mabao ya wachezaji walioibuka vinara kwa ufungaji msimu uliopita. Washambuliaji ambao hivi sasa wanamsogelea Okwi ni Rashid mwenye mabao 4, Habibu Haji wa Mbao, Shiza Kichuya wa Simba, Eliud Ambokile wa Mbeya City na Ajibu wa Yanga ambao kila mmoja ana mabao 3. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii kwenye kitufe chekundu ili kuendelea kuwa mwanachama wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Mimi ni Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Asante na kwaheri.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi.
Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.